Jamani. Haya, taratibu, anza sasa. 1, 2, 3, taratibu, shusha kifaa hicho, shusha kifaa hicho, shusha kifaa hicho, shusha taratibu kabisa, taratibu. Kuna kitu kinafanyika, subiri. Subiri, subiri, subiri. MC hapa lazima jiongeze hapa. Maana bwana harusi amejaribu kuketisha. Ngoma imegoma. Wako wapi sasa? Haya, ndugu zake na bibi harusi. Bibi harusi kagoma kukaa.
Jehovah Jireh, you have done it again. Mighty battle, you have done it again. What you've done, oh, it shall be permanent. Daddy, Onyedikagio, Daddy, Menda. I declare my healing shall be permanent.
Taratibu anakuja. Hakika bwana harusi nikimtazama mpaka moyoni anasikia amani ya kutosha kabisa, akiwa amepakata kimwana. Kwa kweli, kwa kweli. Yeah. Moja kwa moja. Vigelegele kwa tena jamani, vigelegele. Yeah. Sekunde kama 20 za kuteremka kidogo tu. Sekunde 20. Naomba niwaruhusu watembee kabisa moja kwa moja. Wanakuja wazazi taratibu, wanakuja. Tembea tembea kabisa. Leo ni siku yenu, leo ni siku yenu, wazazi wa bwana harusi. Moja kwa moja nafasi yenu ya kukaa hii hapa. Pita pale, pita pale, nenda pale mama. Ya, hiyo iko vizuri. Ya. Wanakuja wenye kujikalia viti hivyo vya mbele waonekane. Kama ambavyo nimeshasema, mmependeza. Bibi harusi mwenyewe analipa na chenji na baki, we mwenyewe unalipa suti uliyoivaa hakika ni maridadi. Sasa bila kusema mengi, naomba kwa pozi maalum umketishe mke wako huyu taratibu, shangilie jamani. Haya, taratibu, anza sasa. 1, 2, 3, taratibu, shusha kifaa hicho, shusha kifaa hicho, shusha kifaa hicho, shusha taratibu kabisa, taratibu. Kuna kitu kinafanyika, subiri. Subiri, subiri, subiri. MC hapa lazima jiongeze hapa. Ukiona ngoma imedoda, imegoma. Nauliza wako wapi? Maana bwana harusi amejaribu kuketisha. Ngoma imegoma. Wako wapi sasa? Haya, ndugu zake na bibi harusi. Bibi harusi kagoma kukaa kwa ajili yenu, hajaona mko kumbini. Ndugu zake na bibi harusi, ama niseme wale mlioleta bibi harusi, mko wapi? Ingilieni kati na tena msitucheleweshe, na nilishawaambiwa kwamba ninyi wenyewe mnataka kwenda haraka. Tukawize. Yeah.
Kumbuka unaye Baba anayesema kwa kupigwa kwake wewe ulipona.
Haya sasa, wazazi wa bibi harusi wanaingia ukumbini.
Haleluya!
Ukumbini wanaingia direct.
Hata kama maisha yako
Wewe. Naona hata bibi harusi alipoangalia ametabasamu hapo.
no matter how confused you are, labda maisha ni magumu na hauna mtu yoyote wa kukusaidia.
Amemwaga tabasamu.
You know what?
Moyo wako umeridhika.
Don't stress yourself. Unaye Baba anayesema umuite naye atakuitikia, atakuonyesha mambo
Ay. Iko vizuri kabisa. Asante sana studio. Nawashukuru sana. Mimi nataka nimuulize bibi harusi. Hebu jaribu kuangaza pale kwa jicho lako la kulia. Umeridhika nafsi yako? Hebu piga jicho pale. Ehe. Vipi, niambie, hata kwa kutikisa kichwa tu unaweza kutikisa kichwa. Hebu nikuulize, nafsi yako imeridhika dada? Anasema ameridhika dada, lakini kesho na kesho kutwa mama. Sasa kwa kuwa ameridhika mwenyewe, sasa bwana harusi sasa. Ile taratibu kifaa chako hicho kabisa kabisa, niombe taratibu kabisa umketishe taratibu. Na wewe bibi harusi, mpenzi wake, una ruhusa ya kubeka, kuna ruhusa ya kujilegeza.
Kea dada, ni nafasi yako na keti, makofi na vigelegele tena, keti, makofi na vigelegele. Hey, na aka kadada kanajua kujilegeza, kamejilegeza wewe. Haya. Haya. Baada ya hapo naomba besti wa bwana harusi amketishe bwana harusi. Na wewe sasa nikwambie bwana harusi, hapo ujilegeze, ulegee. Hapo ni nafasi ya wewe sasa kufurahi, nafasi yako besti, fanya hivyo taratibu jamani, namketisha na legea legea legea, makofi na vigelegele. Hey. Na yeye ni mjanja huyu, tembea alipolegea, unajua alilegeaje? Yeye alilegea namna hii, akalegea namna hiyo. Haya, sasa kwa taarifa yako besti wa upande wa bwana harusi, mke wako kagoma kukaa mpaka umketishe na wewe. Kagoma sasa, shauri yako, njoo hapa. Njoo hapa. Amegoma. Haya, sijui ni kwa pozi gani. Sasa we mama umeshadumu takriban miaka miwili zaidi katika ndoa. Wewe unaweza kuonyesha maneno unayojua. Kwanza ukiangaliana ni tabasamu zinamwagika hapo, si mbaya. Haya, naomba mketishe huyo. Haya, taratibu na mketishe. Kwa style na pozi yao mketishe, makofi na vigelegele. Safi sana. Haya, sasa wewe mwenyewe nenda pale nikwambie cha kufanya. Haya, cha kufanya sasa, wewe unafikiri nani atakuketisha hapo? Mimi sijui, lakini mimi nataka kujiketisha mwenyewe kwa mapozi unayoyajua. Haya, kaa kwa mapozi unayoyajua. Makofi na vigelegele. Sherehe oye! Sherehe safi! Inapendeza haipendezi? Nikanyage nisikanyage? Twende pamoja mpaka mwisho wa sherehe. Ya, mimi nahitaji nisiseme mengi baada ya tukio hilo.
Habari, mimi naitwa Wajina, ni balozi wa Bwami Dubai Hoteli, hoteli inayopatikana wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Karibu ujionee ubora wa jengo na huduma zetu. Upande wa malazi, yani accommodation, tuna standard room, deluxe room, executive room, tuxin room, lakini pia tuna eneo la mikutano yani conference room, bila kusahau restaurant za kisasa, VIP lounge, club lounge, barbecue bar na VIP lounge. Karibu ujipatie huduma bora kutoka Bwami Dubai Hotel. Kwa mawasiliano zaidi tupigie ukianza na alama ya kujumlisha 255 714 423 734 au alama ya kujumlisha 255 744 678 797 au website ya www.bwamidubaihotel.com, email info@bwamidubaihotel.com. Karibuni kwa huduma bora na za kisasa.